KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea na uchunguzi wa ajali ya barabarani iliyotokea Disemba 31, 2025 jioni katika kijiji cha Maseu, kata ya Gwata, wilaya ya Morogoro, ambapo magari mawili yaligongana uso kwa uso na baadaye kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu 10 na majeruhi 18. Ajali hiyo imehusisha gari aina ya Mitsubishi Fuso lenye namba za usajili T 162 DMD mali ya kampuni ya Bill Mawio, lori la mizigo aina ya Howo lenye namba za usajili T 956 ELU na trela T 828 ELW mali ya Kikori Company Limited. Gari hilo lilikuwa likisafirisha mbolea kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva la lori ambaye alihamia upande wa kulia wakati wa kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari huku kukiwa na mvua kubwa. Majeruhi 18 walikimbizwa hospitalini wakiwemo wanaume tisa, wanawake tisa na watoto watano, ambapo sita kati yao wamepata mivunjiko mbalimbali. Miili ya marehemu bado haijatambuliwa kutokana na kuugua vibaya. Jeshi la Polisi linatoa rai kwa madereva kuwa waangalifu na kuzingatia sheria za usalama barabarani hususan kipindi hiki cha mvua nyingi ili kuepuka ajali. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.